Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC limepokea kwa masikitiko taarifa ya kuzama kwa boti ya uvuvi ndani ya Ziwa Victoria inayojulikana kwa jina la MV Marwa Kiss iliyokuwa ikitokea katika mwalo wa Iramba kuelekea mwalo wa Igundu, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara tarehe 15 Septemba 2024. Boti hiyo iliondoka majira ya saa 1 usiku na kuzama muda wa saa 2:30 za usiku. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana eneo la tukio, boti hiyo ilikuwa imekodishwa kwa ajili ya kubeba abiria wanaokadiriwa kuwa 21, na kufuatia ajali hiyo abiria 14 waliokolewa, 10 kati yao wanaume na 4 wanawake. Hadi kufikia saa 2 usiku tarehe 16 Septemba 2024, abiria 7 bado hawajapatikana na mwili wa abiria mmoja wa jinsia ya kike ulipatikana. Zoezi la utafutaji na uokoaji wa miili hiyo bado linaendelea. Abiria ambao hawajapatikana ni wanaume 5 na wanawake 2 ambao pia majina yao hayajajulikana. Chanzo cha ajali hiyo ni boti hiyo ya uvuvi kubeba na kuzidisha abiria kinyume na sheria, hivyo kupelekea chombo kutoboka na kuanza kuingiza maji, na kwa kuwa haikikuwa chombo cha abiria, hapakuwa na vifaa vya uokozi life jackets ndani ya boti hiyo, hali iliyosababisha abiria kuzama ziwani. TASAC inaendelea kusisitiza umma juu ya uzingatiaji wa tangazo namba 274 la mwaka 2024, Merchant Shipping Notice namba 274, ikiwa ni maelezo ya usalama wa wamiliki wa vyombo vidogo, waendesha vyombo vidogo na abiria, ikiwemo wananchi, kuhakikisha wanatumia vyombo vilivyosajiliwa kubeba abiria, kuwa na vifaa vya uokozi ndani ya chombo, kujiepusha kusafiri usiku na vyombo vidogo, na wamiliki wa vyombo vya uvuvi kujiepusha na tamaa ya kubeba abiria kinyume na sheria na taratibu, hivyo kuhatarisha maisha ya watu. Hatua kali dhidi ya wamiliki wa vyombo hivyo zitachukuliwa. TASAC kwa kushirikiana na mamlaka zingine zinaendelea na zoezi la ufuatiliaji wa uokoaji wa abiria waliosalia. Mara baada ya zoezi la uokoaji na taarifa ya ajali hiyo kukamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa chombo hicho cha usafiri kwa kukiuka tangazo namba 274. Ukiona ukiukwaji wa taratibu wa kiusalama na kwa msaada wakati wa dharura, tafadhali toa taarifa kwenye kituo cha kuratibu utafutaji na uokoaji MRCC kupitia namba za bure ambazo ni 0800110101 au 0800010107 au barua pepe ya mrccda@tasac.go.tz. Huduma hii ni bure na inapatikana kwa masaa 24 siku zote za wiki. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utawala. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi mkuu shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC. Mimi ni Eric Evaristi. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi.